Tuko Benjamin Mkapa, kama ambavyo unashuhudia pembeni yangu ni Nyami Simba, wenyewe wanamuita AMUNIKE. Anauchambua vizuri sana mpira wa miguu, lakini ana uwezo wa kuzungumza pia kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu tuzungumze naye. Wanakwenda kukipiga leo dhidi ya Ihefu FC ndani hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Bana AMUNIKE, shwari?
Shwari kabisa.
Mambo mazuri?
Nzuri sana.
Mishe zinakwenda?
Namshukuru Mungu.
Tayari umekwisha kufika Benjamin Mkapa. Matarajio yako na namna unavyouona mchezo utakuwa namna gani?
Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza Ayoma Media, mko update na matukio ya kidunia, ya kisiasa, mambo yote hata ya CAF na FIFA. Na waona mnaenda kwa spidi kama BBC na Al Jazeera.
Oh, shukrani sana.
In 2 years to come mtakuwa mmefika mbali sana. Jambo la pili wapongeze Simba Queen. Leo inacheza mshindi wa tatu ligi ya wanawake ya mabingwa Afrika. Jambo la tatu ni mechi ya leo. Simba Sports Club tunahitaji pointi 3 mbele ya EF kuweza kumfuata anayetuzidi kwenye msimamo wa ligi. Leo hii mpaka sasa dakika hii Azam anaongoza ligi akiwa na goli 3 dhidi ya Mtibwa, lakini pia Yanga yuko juu pamoja na mechi chache 8 alizonazo. Simba tayari kacheza mechi 9 na EF kacheza mechi 9. Simba yuko kwenye nafasi ya 3 msimamo wa ligi, EF yuko nafasi ya mwisho. Ameruhusu magoli 11 kwa kufunga goli 6, ana assist 5 EF. Kwa mantiki hiyo defense line ya EF ni mbovu sana, lakini kwa uzoefu aina ya wachezaji walionao kina Chirwa, wachezaji wenye uzoefu wa ligi hii ya Tanzania, akina Wadada, Papi Shishimbi, akina Never Tigere, naona wanaweza kaleta ushindani kwenye kikosi cha Simba kwa dakika chache za mwanzo, lakini kupata point 3 mbele ya Simba kwa leo itakuwa ngumu, ikizingatia pia Simba yuko uwanja wa nyumbani, uwanja wa Mkapa.
Umezungumzia kwamba wanaweza kuleta ushindani lakini ni kwa dakika chache za mwanzo. Kwa nini iwe dakika chache za mwanzo? Means kwamba pressure yao itakuwa katika ile tumezoea kuita nguvu ya soda.
Kwa maana ya wachezaji walionao wanapenda kutumia mechi hizi za ugenini, wanapenda kutumia dakika za mwanzo kutafuta goli ili kuweza kudefense. Lakini sasa hizo dakika za mwanzo wataonesha bidii ya hali ya juu kuona kutafuta goli, wakati huo huo wakiwa wanakaba kwa kushtukiza. Baadaye dakika chache watachoka, hawezi kwenda na kasi ile ile. Kwa mantiki hiyo sasa dakika za mwanzo wanaweza kuzitumia vizuri kuweza kuzuia Simba wasifunge. Baada ya hapo wakipewa wanaweza wakaruhusu magoli. Beki yao, defense line yao sio nzuri sana, imeruhusu magoli mengi.
Kwa eneo la katikati bato yake unaionaje? Watu kama akina Papi Kabamba Shishimbi, wakina Rafael Daudi Loti, umezungumza kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazoefu sana kwenye ligi ya Tanzania. Na ninyi kwenye eneo lenu la katikati pale Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, nafikiri Jonas Gerard Mkude, inategemea na mwalimu leo ataanza na aina gani ya viungo ambavyo atakwendana na approach ya mchezo. Wewe unaona itakuwa na bato ya namna gani?
Ni mpira siku zote, mpira ni sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa upande wa IHF, sehemu ya kwanza kwa maana ya backline hawana uimara wa aina hiyo kwamba watazuia Simba isipate goli kwa dakika 90 kwa Simba hii inayojua na jinsi inavyotafuta goli. Sehemu ya pili ina uzoefu tu, wachezaji wa uzoefu akina Pape Kabamba Shishimbi. Uzoefu wake Shishimbi haumzuii Simba kupata goli. Ni aina ya kiungo atakayekuwepo, kama ni Mzamiru Yassin versatile player, kama ni Sadio Kanouté, kama ni Jonas Mkude, yeyote hata kama ni Kapama, Simba kuweza kuvuruga safu ya pili ya uwanja ya EF ni rahisi sana kuvuruga ile pattern na kuweza kupiga mipira pembeni au ya mbele au mipira mirefu kuweza kupata ushindi. Sehemu ya tatu ya uwanja kwa kina Never Tigere, akina Papi Kabamba Shishimbi wana uzoefu. Kwa uzoefu wa wachezaji wao unaweza ukawapatia hamasa wachezaji wengine ambao ni vijana kwenye timu ile kuweza kuleta changamoto dhidi ya Simba. Lakini kwa upande wa Simba sasa, mabeki ambao tunao kwa sasa ambao wamekuwa ni regular starter tangu ligi kuanza, Onyango pamoja na Inonga, Shabalala yupo, Kapombe Kapona, katikati ukiniwekea pattern ya nani double pivot ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté, mbele akasimama mtu kama Pape Sakho, alafu Kibu Dennis akasimama namba 7, namba 11 akasimama Okra, namba 9 akasimama Moses Phil, na yona Simba ambayo inaweza kupata ushindi.
Pamoja na hayo, turejee kwenye atmosphere. Mnaonekana sio wengi sana, uchache wenu mashabiki kwenye kuipa support hasa kwenye mchezo huu leo kidogo ni tofauti na mechi zote ambazo tumezoea. Kuna nini shida hapa AMUNIKE?
Muda upo, mashabiki wa Simba wengi unajua ni wafanyakazi. Kwa wanatoka kazini wanakuja uwanjani. Lakini pia Simba siku zote tufungwe, tu draw, Tushinde, siku zote tupo uwanjani kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Tushazoea kufungwa na kufunga na kudraw ni kawaida. Hatuendi kwa miemko kwamba timu ikifungwa basi hatuji uwanjani. Sana sana washabiki ambao tunajua mpira tunaishia kushauri timu. Bwana viongozi wa Simba mfanye hiki na hiki na hiki na hiki ili tuweze kufika mbali. Na kwa mwelekeo huo hata kwenye ligi nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa Simba wajaribu kufanya utafiti na kuangalia kwa umakini mechi za ugenini. Viwanja vyote vya ugenini msimu uliopita vileta tatizo kidogo. Mechi za ugenini hatuweza kupata ushindi. Na msimu huu unaona dalili vile vile vile. Lakini pia na uwanja wa Mkapa wajaribu kuangalia goli la kaskazini. Unaweza kuwa kuna shida afu wako kimya. Sisi mashabiki tunaona Kwa sisi
Goli la kaskazini. Mmeshaanza kulifanyia utafiti, mmeona linawaletea shida.
sisi mashabiki tunajua matatizo yaliyoko kwenye viwanja vyetu hivi na mwendelezo wa ligi jinsi ulivyo. Kwa hiyo tukiongea ni kama tunatoa ushauri kwa viongozi wa timu yetu. Kwa hiyo tunajua tu wanafanyia kazi.
Kwa goli la kaskazini inawezekana kuna jambo pale.
Kuna jambo kwa ni goli ambalo tulikuwa tukipiga magoli mengi sana pale. Timu ikicheza kwa kuelekea kule kipindi cha kwanza mnaweza mkapata goli. Sasa siku hizi kipindi cha kwanza shangaa bila bila, niona jinsi dhidi ya Mtibwa, nimeona kuna matatizo pale.
Goli la kaskazini, yani mwanzoni mlikuwa mkicheza kaskazini lazima mpate goli, lakini sasa hivi mnapata shida.
Goli la kaskazini kwa Mkapa. Ndio maana naomba wazee wa Simba wajaribu kujitafakari kuna shida gani pale.
Wachunguze kwenye jicho la tatu.
Wachunguze. Lakini pia jambo lingine ni muombe Vunja Bei na viongozi wa Simba. Jezi zetu za Visit Tanzania watuletee kwa wakati. Last time jezi za msimu kidogo zimechelewa chelewa, lakini jezi hizi tayari tushaingia group stage, tuna kimuhemuhe na miemko ya jezi yetu ya Visit Tanzania iletwe kwa wakati, tushaingia group stage.
Bana, kila la heri wana.
Niangalie kombe la dunia na jezi yangu ya Visit Tanzania.
Uangalie kombe la dunia huku ukiwa Visit Tanzania.
Asante sana.
Wewe poa poa.